15 bob.
Kwa menu yangu napika chapati, githeri, chai, hata ugali saa zingine. Niliamua kufanya hii kazi maana nilitafuta kazi nikakosa. Na nilipojaribu nikaona inaweza lipa. Nikaamua nifanye na naipenda.
Mi ni jirani yake hapa, lakini kujuana tumejuana juu sasa ni mama mwenzangu. Nimependa kukaa karibu na yeye juu kwa muda sasa nimekaa nje bila job, but nimezoea kuja kukaa na yeye hapa, kuongea ongea tu kama wamama, lakini tumejuana sasa kwa muda wa miaka 5.
Naitwa Lucas Aman, nishaishi huko kwa 1.5 year. Tangu nijuana na huyu mama, nishajua huyu mama ni mtu mpoa, na tena hata kama huna pesa unaweza kula, unaandike siku fulani unaweza kulipa, na hata kama umekosa bado anaweza kubali ulipe, ukule na ulipe siku ingine ukipata.
Mama Rembo nimemjua kama mama yangu, nimetoka naye mbali kama bado tunajenga hapa juu. Nilikuwa nakuja nakula lunch hapa, nakula breakfast. Sasa nimependa hii chakula yake.
Nafurahia kazi yangu maana wateja wako sasa. Hapo nyuma niling'ang'ana, lakini sasa wako wanakuja tu wenyewe.
Yeye amejulikana kama Mama Rembo, hakuna jina ingine. Juu ukimuulizia na jina ingine huwezi mpata. Juu hata mimi niko na yeye hizo miaka na sijui hata jina yake anaitwa na mimi namuita Mama Rembo ama Mama Chapati.
Mi hukuja huku kila siku hata kama sina job. Nikipita lazima nipite hapa nikule chapo.
Napenda chapo na maragwe, sababu hiyo maragwe yake anajua kupika na hata chapati yake ni soft kabisa na tena ni tamu.
Watu wanapenda chapati yangu maana nikipea mtu hata kanda vile nakanda na hata pika vile napika. Nikipika chapati huwa nachemsha maji, naweka unga, mafuta na chumvi na kanda, then nikimaliza tena naongeza mafuta, nakuja hapa na roll. Chapati yangu huwa inakuwa soft kwa sababu vile naipika, vile naikanda, naweka mafuta ya kutosha.
Chakula yake, unajua kwa hoteli zingine ukienda unapata kama maharagwe ameweka maji mingi, chapo pia haijaiva, wanapima ile kidogo, bei pia iko juu, lakini Mama Rembo hajaipandisha bei, bei yake iko tu sawa.
Huyu mama anaweka chakula poa na tena anajua kuzungumza na watu, anacheka, ana smile, kitu kaa hiyo. Alafu chakula chake anapima vizuri, unatoka kama umeshiba.
Ndiyo, hata kama sijakulia hapa but nanunua naenda nao kwa nyumba juu anapika vizuri. Juu kwa maana mi hununua.
Sasa hii chapo maragwe mi naipenda juu inanipea nguvu. Nikikula saa hii hata naweza saa zingine nikirudi kwa keja nakunywa tu chai alafu na doze.
Hizo miaka 10 nimekaa, Lucky Summer ilikuwa mbaya, hakukuwa na watu, but sasa watu wameongezeka, hata biashara iko sawa na nafurahia. Kazi yangu imenisaidia kwa njia mingi, maana inafanya najikimu kama kimaisha, naweza lipa nyumba, nasomesha watoto, wanaweza vaa, wanaweza soma kutokana na hii kazi.
Journey imekuwa ngumu cause ups and down mpaka ikue, changamoto ziko, lakini ukipenda kazi yako utavumilia tu. Hali ikiwa mbaya, kuna saa unaweza kuja chakula inaisha but hauna pesa, maana imekopwa yote. But ukiuza lazima uweke kiakiba kidogo. Ukilemewa unaenda unachukua akiba unaongeza. Yeah, cause unajua kesho ukienda utapata.
Hapa kwa huu Mama Rembo, wenye hata wenye wako na bibi, lazima mpite tu hapa muonje hii chapo, hii chapo iko sawa.
Mi wateja wangu nawakaribisha tu, nawaombea wasikose kazi, maana wakikosa kazi pia mi nimekosa kazi.